Miguu.
Mm.
Huoni hata zina bleed.
Eh, naona zina bleed, naona zinatoa damu.
Naumia sana.
Mm. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who always come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so you can reach 100K subscribers. And guys, don't forget to go at Angie B Official. Subscribe there too so that we can hit to 50K subscribers. And guys, today I'm very much surprised, or rather I say I'm very much shocked to see bibi yake Collins here with Collins at my office after everything they did to me. And on the other side you can see I have Tracy and Daktari Mkali mwenyewe. So let us start from this point. Nisalimie daktari, then Tracy, then we know ama mtu amekuja kufanya nini kwa ofisi yangu after everything that they told us. So daktari, uko aje?
Niko poa?
Naendelea aje?
Niko salama labda
Pia niko salama. Sasa tu niko smile smile. Nimekuwa smiling machine siku hizi.
enyewe siku hizi maisha yako inaenda poa.
Ehe.
Naona hata uko na kafuraha.
Yeah, yeah. Tracy, uko aje?
Niko poa.
Naendelea aje?
Naendelea poa.
Naona hata leo at least ana smile kidogo, si kama jana vile alikuwa.
Unajua hata kama unaona ana smile, sio ile smile ya kawaida.
Mm. Mm.
Unajua vile tumekaa hapa nimejaribu kumwangalia.
Mm.
Hata angalau kama anacheka, yaani kucheka tu atufurahize kama na yeye ako na furaha.
Mm. Furaha.
So huyu mama ako na pain fulani ya yaani anateseka moyoni mwake lakini hataki kusema.
Mm. But ukiwa hapa kila kitu itakuwa sawa.
Ndio maana mimi ile wakati nilimwambia asikuwe na shida yoyote, mimi niko hapa na mimi nitamsaidia.
Natumaini. Mm. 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 Sawa. So Mr. Collins, uko aje?
Yes. Anji uko na hiyo sasa nitaweza itaje? Hiyo nguvu ya kuniuliza niko aje? Imagine siko
Yeah, sinakuza with your beautiful wife. Kwani amekuwa bubu?
hapana, leo siko salama kabisa na naona ni kama nimelaaniwa.
Mm.
Hii ni kama hii ni kichapo eh.
Kwani kuulize, umefanya bibi yako umemchapa asubuhi ama juu hii inapanga redio. Sasa ingekuwa inatuimbia wimbo zote za hii dunia.
Anji nimekuwa na shida na niko na shida mingi tena kubwa sana.
Mm. Mm.
Naona mimi
Mm.
tulienda na bibi yangu vizuri tu.
Mm.
Sasa akiwa anaongea ako salama, yeye akaenda akapika supper, tukakula tukalala.
Mm. Mm.
Sasa by 5 asubuhi akiamka, si mtoto anaenda shule.
Mm.
Sasa anaamka na anataka sasa amtayarishe mtoto aende shule.
Mm. Mm.
Kuamka tu ameamka kama amepiga nduru. Sasa nikamuuliza ni nini, sasa anasema anahisi uchungu. Sasa nikashindwa uchungu iko wapi?
Mm.
Kukuwasha taa hivi, naangalia miguu za ng'ombe.
Miguu za ng'ombe?
Miguu za ng'ombe, imagine miguu za ng'ombe. Tangu siku hiyo mimi hata nilitoroka kwanza, ilibidi nikimbie kwanza nitoroke.
Mm. So hizi ni miguu za ng'ombe na mbona mmemfunika?
Sasa hizi miguu za ng'ombe shwari watu wakiona hizi ni nini?
Mm.
Hiyo time nilitoroka. Usicheke.
Acha mimi nicheke, unataka nilie.
Nilitoroka kwanza, yani hata wewe.
Na kwani zina bleed?
Sasa si anahisi uchungu sahii.
Mm.
Hata sahii angekuwa sahii hata ametulia. Sijui ni nini.
Mm. Mm.
Maybe imetulia kidogo.
Mm.
Tukikuja hapa alikuwa tu akilia anahisi uchungu, anahisi uchungu.
Mm. Mm. Na kwani pia zilikuwa zinaenda zinakanyaga mafi. Kama si mafi. Eh?
Sasa miguu za ng'ombe shwari unaona. Sasa Anji unacheka na mimi niko serious nateseka.
Wewe mimi nasikia furaha juu siamini. Nyinyi mlikuwa mnafanya hapa Tracy madharau.
Sasa nisikia acha kucheka.
Eh? Rhoda. Mamake. Uko aje?
Siko poa.
Kwani leo umechapwa asubuhi?
Naumia sana.
Naumia sana.
Ile mdomo unakuanga nayo umepeleka wapi?
Sana. Nasikia uchungu. Nasikia uchungu sana.
Unasikia uchungu wapi?
Miguu.
Mm.
Huoni hata zina bleed.
Eh, na zina bleed, na zinatoa damu.
Naumia sana.
Mm.
Nimepitia usiku yote nje. Sasa sijui nikuelezee nini, sijui nikwambie aje. Naumia sana. Naumwa, naishi uchungu.
Ilikuwa aje? Ndio ukakuwa na hizi miguu? Na kitu kingine Collins, bila kusahau, kabla hujaniambia ilikuwa aje, umefika aje hadi hapa? Ama hizi miguu zinatembea, simame kidogo atembee hapa tumuone.
Hapana Angie, unajua nilifanya aje? Kwanza tulifika hapa mapema. Tulifika hapa mapema. Ilibidi nitafute watu hiyo saa 5. Sasa nikatafuta Uber. Alafu nikamuita best yangu mmoja sasa tumweke kwa gari ndio atembee. Sasa mtu binadamu atatembeaje na miguu za ng'ombe? Haiwezekani. Sasa huyu best yangu nilibidi kwanza niende nimuelezee pole pole ndo at least tukikuja naye akuja angalie, yaani asitoroke mbio. Unajua watu wengine wataweza shikwa na atataka hapo hivyo na aku. Na usicheke Angie, ni serious. Sasa tukakuja naye pole, nilimwelezea naye akasema, nilimwelezea nikamwambia maybe kuna kitu imefanyika sasa sielewi ni nini. Sasa nikamwambia unisaidie tu tumweke kwa gari, baadaye ilibidi nimlipe. Juu sasa mtu hawezi kubali kwa haraka. Sasa nikamlipa, tukakuja tukamweka kwa gari Uber, niliita Uber akafika. Then tukakuja naye hapa, tulifika 6 mapema.
Rhoda, miguu ya ng'ombe ilianza kumea aje ndio ukajipata nayo?
Nililala usiku. Kuamka asubuhi nasikia naumwa, naishi uchungu, miguu imekuwa mzito. Sasa kwa zile harakati nataka nishuke chini sasa. Kuangalia miguu. Hata sikuiangalia tena, ndio maana unaona sitaki hata kuongea. Kuona miguu niko na miguu za ng'ombe. Na sijui mimi nilikosa wapi nje nipitie shida nyingi.
Haujui ulikosa nini upitie shida ngumu kama hii?
Sasa hii miguu ya ng'ombe imetoka wapi nje? Shule.
Wewe umekuwa ukifanya nini Tracy?
Kama hii ndio shida napitia nje. Si heri tu nikufe basi.
Usikufe kabla hujanirudishia pesa yangu. Urudishe pesa yangu ndo ukufe.
Sasa hivi ndio mmeona mnifanyie shule.
See, I want you.
Na tulikuwa sema uogopi daktari, naambia bwanako, bwana anaogopa daktari.
Hata sijui niseme nini sasa. Nimefika mwisho. Juu napitia. Sijaiona kitu kama hii kwa maisha yangu tangu nizaliwe.
Na hii ndo mwanzo kama uko ready kunirudishia pesa yangu.
Naumia.
Nasikia aje exactly?
Nasikia naumwa. Mguu ni mzito, siwezi inua, siwezi songa. Ndio maana umeniona nimetulia hivi. Sina la kuongea. Ndio maana umeniona niko tu hivi. Si unaonanga mimi huongea. So hiyo nikitaka tu kuongea hivi. Hiyo uchungu napitia, mara nasikia kizunguzungu. Yaani siwezi fanya kitu yoyote. Hata mtoto wangu wa kwa nyumba hakuenda shule. Juu singeweza kufanya kitu yoyote. Hata tumefika hapa mapema at least ndio watu wasituone haki. Si watu watakuwa wananiona wanakimbia. Sasa wewe unacheka tu nikilia, nikiumia tu. Ama pia ni furaha yako.
Wacha niulize, lakini huyu ni Rhoda ama ni nani?
Ama ni furaha yako pia ukiona venye nimeumia hivi.
Ni kama Rhoda unafurahia. Ni kama umefurahia ukiangalia hivi video.
Sasa ni bibi yako, mlikataa na pesa za wenyewe. Ndio mwenyewe.
Sasa unafurahia hivyo, si mwenye pesa angefurahia, sasa unafurahia wewe mwenyewe.
Mimi nafikiri nikiona Rhoda juu yako anashikika. Hadi mimi alikuwa ananiingilia sana.
Sasa itakuwaje mtu sasa atembee na miguu za ng'ombe, itakuwaje?
Si umuulize mwenyewe akwambie.
Amekwambia mwenyewe anahisi uchungu, hata Mguu zenyewe nahisi ni kama ni nzito. Hata mimi nimeshindwa sasa nitafanya nini next? Nimeshindwa.
Next nirudishe pesa yangu.
Sasa hivi ndio mmetufanyia ndio turudishe pesa. Si mtu anaitishanga pesa kuliko ufanyie mtu madharau.
Simekuwa nikikuitisha na kiburi tu ndo umejaza.
Na hii haikosi, ni mambo ya daktari. Hii ni mambo ya daktari. Na huyu daktari wenu sijui mbona anafanya hivi.
Bibi yako alisema haogopi daktari. Tufanye chenye utafanya, yeye haogopi.
Sasa ni wewe umeenda ukamuita. Ni wewe umeenda Okay, ndio maana mnanipea stress hivi.
Na mambo bado.
Pesa yako nilikwambia nitakuletea. Sasa hii ni nini?
Mbona hajaniletea kama uliniambia? Sijaipata hiyo pesa. Ama alikuwa aletee nani?
Sasa ile pesa kidogo hata ningefanya nilete nikupee leo, ndio hii nimetumia kwa Uber, ndio hii nimetumia tena kulipa mtu alikuwa akinisaidia. Sasa ningefanya.
Ndio utajua utakaa naye akiwa hivi. Akiwa na hizi miguu.
Na naona unafurahia sana hiyo, unafurahia sana hiyo.
Si wewe umekuwa ukifurahia vile alikuwa anataka kunichapa hapa, nimemsaidia kufahamu.
Sasa mtoi ama mtanisaidia?
Utakosaje kufurahia? Usaidiwe aje? Useme nyumba iko wapi, tutapata aje pesa? Siwezi kuhurumia tena.
Sisi mimi nataka ndio mnisaidie.
So upeane pesa za wenyewe, ukipeana hizi stories ziishe for once and for all. Pesa ndio inafanya ukae hivyo sasa hivi leo huko.
Ni sawa, si mnitoe basi pesa nitawarudisha.
Si last time ulisema hivyo? Ulirudisha?
Sasa nitarudisha pesa sitarudisha.
Rhoda, Rhoda, Rhoda. Rhoda. Vile sasa hivi unahisi aje? Ama una vile aje?
Naumia, naumia daktari na
Unajua angalau tulikufanya bubu kama utaweza kusikia uchungu wa bubu.
Lakini naona kama tutaweza kosana na huyu daktari. Tutaweza kosana. Sasa anauliza aje ako aje na anaona mtu ana bleed. Tutakosana na huyu daktari.
Usiongee mbaya hata wewe.
Tutakosana na huyu daktari.
Unajua nikwambie kijana, mimi nakuangalia sana. Na usianze kusema ati tutakosana. Unajua kukozana sio kezo. Kama unataka tukozane, usianze kukozana sasa hivi.
Sasa hii ni nini shwari?
Unajua mimi sijafika mahali na kuongeleza wewe. Nimeongeleza bibi yako hapa.
Sasa tumuongeleshe.
Ungeacha nimuulize maswali ambayo nilikuwa nataka kumuuliza, usikie. Na wewe kama atakuja kwako nikuulize.
Muulize basi, muulize.
Sasa nani unajibu hivyo?
Ni wewe.
Okay, Rhoda. Najua historia yako mimi sijaisikia nzuri vile wakati ulipata kuna miguu ya ng'ombe, wewe mwenyewe ulifeel aje?
hata nilistuka.
Sasa unaona hiyo kustuka yenye ulistuka, unafaa sasa hivi mstuke na bwanako ukaweze kurudishia msichana wangu hapa pesa yake, na yeye akaweze kujiinua na maisha, na yeye angalau na yeye afanye kitu, ajue mahali alikuwa ameenda kufanya kazi, at least amepata ka kitu.
Daktari, pesa nitarudisha.
Sasa utarudisha lini?
Daktari, nirudishie Mungu.
Machozi itakusaidia Rhoda.
Rhoda. Sasa hiyo pesa mtarudisha lini?
Nitapeleka tu kwenye nilinunua shamba.
Sasa na nikuulize, mbona hilo zambo hutaki kumpatia yeye mwenyewe aende kujiuzia?
Rhoda, acha kulia. Hata ukilia machozi yako itasaidia.
Rhoda. Unajua kitu iko. Huyu msichana wangu hapa akiniambia nimeongea na wao, nimeelewana na wao. Sasa mtoeni miguu. Hiyo ndio time mimi nitakutoa miguu. Hiyo ndio akona uamuzi.
Akisema lazima mlete pesa ndio hii miguu ikaweze kutoka, ndio utakaa nayo hivyo.
Pesa nitarudisha, daktari.
Na huu mpuzi wako ati ndio unasema bwanako. Mbona mwezi kuongea na yeye akaweze kurudisha pesa za wenyewe? Juu yeye ndio alikuwa anatumia hiyo pesa. Angalia sasa kitu yenye amekosa. Wewe mwenyewe umewekewa miguu ya ng'ombe, yeye hakuna kitu amewekewa. Na kitu kubwa ifanye uwekewe hizi vitu ni vile uko na kiburi sana.
Daktari, nimemwambia pesa nitarudisha tafadhali. Naumia, nisaidie.
Mimi sina usaidizi kwako.
Zenye nilitumia.
Mwenye anaweza kukusaidia ndio mimi nikaweza kukutoa hii miguu. Huyu msichana wangu hapa.
Ulitumia pesa ngapi, Rhoda? Sio ulitumia percentage kubwa ya pesa.